Kuna semina moja nilishiriki, alikuwa amekuja askofu mmoja kutoka Kahama, nakumbuka vizuri sana. Ilikuwa semina ya siku kadhaa. Sasa siku hiyo akaanza kushuhudia kabla hajaendelea na semina. Akasema, hapa nilipo nimetoka hospitali ya Lugalo. Pale Lugalo anasema nilienda siku kadhaa zilizopita kwa sababu kuna mwanamke alikuwa amelazwa pale ana kansa ya damu. Anasema ile kansa ya damu ilikuwa inafanya damu yake inaisha kila baada ya muda, yaani kama vile ndoo iliyotoboka. Tukumbuke kansa ya damu ndio iliyomuua baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Hello, haleluya. Yeah, ni ugonjwa kansa ya damu. Mwenye kansa ya damu kila baada ya muda anakuwa anaongezewa, hawezi kuishi kwa damu yake mwenyewe, anapewa damu ya watu wengine. Sasa yule mama alikuwa amefikia hatua mbaya, kwa sababu nywele, vitu vyote vya kwenye nywele vikawa vimeisha kabisa. Kwa kichwa ni kipara, hata kwenye nyusi hajanyoa, lakini zimeisha. Hata hizi kope hizi zimeng'oka, kucha nyingine zinang'oka. Kwa anakuwa ni mwanadamu fulani sio wa kawaida. Na hayo ndiyo madhara ya kansa ya damu, baadhi ya hayo madhara. Anasema nikaitwa mtumishi wa Mungu, kuna mgonjwa Lugalo anaumwa. Sasa anasema alipofika pale akaona, akajulishwa kinachomsumbua yule mama, na ni kweli kuna ratiba, akiangalia ametoka kuwekewa damu jana, madaktari wakija wanachopima tu ni kiwango ili waone kama imeshatosha kuwekewa nyingine, maana maisha yake ni kuongezewa damu mpaka wakati wake utakapofika. Sasa anasema nikafunuliwa jambo, kwa maana kwenye Waefeso sura 6 mstari wa 12 nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, ni juu ya kuagiza hili, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anasema nilipofunuliwa na neno la Mungu ni amina, neno la Mungu ni kweli, hajawahi kudanganya. Moja kwa moja akagundua kwamba kumbe hata anayekunywa hiyo damu, ingawa madaktari wana jina zuri inaitwa kansa ya damu, lakini katika pande zile zile falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana ndiyo Mungu amesema. Sema amina. Anasema pale kulikuwa na black currant, wamemwekea vitu vya anya anya, wanaongeza damu yake. Alafu kulikuwa na mkate. Akasema, Bwana, ulituachia mkate na divai, ukasema tutwae kikombe tunywe damu yako. Huyu mama anamwamini Yesu, na sisi tumeagizwa tushiriki damu na mkate. Alichokifanya akasema, Bwana, nimejua falme na mamlaka wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya ndio umetufunulia. Na ukitazama kwenye kitabu cha Ayubu, shetani aliporuhusiwa tu kumgusa Ayubu mara ya kwanza, alimpa umaskini, alienda kagusa mali zake zote. Maana alimwambia Mungu, wewe Ayubu anakutumikia kwa kuwa umemzunguka pande zote, unamlinda mali zake. Cha kwanza shetani akagusa mali zake zote na watoto wake, akamwacha Daudi na Ayubu jinsi alivyokuwa. Bado Ayubu akaendelea kumwabudu Mungu, akasema, Bwana, nalikuja sikuja na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kidogo hapo kwa Ayubu, tuangalie hapo kidogo kwa Ayubu ili nilete ujumbe wangu. Ayubu alipoguswa mali zake zote na shetani alikuwa amemwambia Mungu amuondolee ukigo, kwa maana kwamba angekuwa maskini angemkufuru Mungu, lakini Ayubu akasimama, hakumkufuru Mungu. Tunaangalia kwenye kitabu cha kwanza cha Ayubu kuanzia mstari wa 20 mpaka 22. Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nilitoka tumboni mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Shetani akamkosa. Lakini shetani akarudi tena kujihudhurisha mbele za Mungu miongoni mwa wana wa Mungu, malaika wengine. Safari hii huyu shetani akaomba aguse afya ya Ayubu. Nenda sura ya pili.